Nakumbuka muda fulani bwana nilimuongeleaga Megan Thee Stallion akiwa kwenye mahusiano mapya, alianza na Trey Songz. Hii ilikuwa ni stunt by the way. Umeelewa mwanangu eh?
Mhm.
Alianza na Trey Songz, baadaye akaja na Man Bagio ambaye huyu sasa ni mtu wake wa toka anaanza muziki from the scratch. Umeona? Man Bagio aliwahi kuulizwa akasema mimi siwezi kushangaa Megan kuwa na wanaume tofauti kwa sababu mara nyingi amekuwa akinionyesha hayo mambo hata tulipokuwa kwenye relationship na anarudi. Lakini baadaye tena tukakuta Megan yuko na mtu mzima Wiz Khalifa.
Wizi kama wizi.
Umeona bwana?
Khalifa.
Lakini haya yote inasemekana ilikuwa stunt. Guess what?
Uh-huh.
Man Bagio yule mtu wake ambaye ni wa muda mrefu kimahusiano naye amekuwa signed under Roc Nation.
Anda kama anda.
Yani pamoja na zile drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba yuko na Wiz Khalifa, mara kesho yuko na Trey Songz, anarudi kwa Man Bagio. Swala limekuja kuwa ni lile lile tu kwamba mchizi hata kama amewahi kumdate Megan, naye kumbe alikuwa katika process za kusaini na Roc Nation. Hapa inanikumbusha kitu kidogo kwamba kuna baadhi ya watu mwanangu Johnny Jos, sikufichi, wako hivi. Kuna baadhi ya watu wakipewa deals huwaga hawapendi kuwa kwenye deals wenyewe bila watu wao ambao wanawafahamu way back.
Wewe.
Nikizungumzia hivyo sijui unanielewa mzee wangu.
Yaani siwezi kukaa kwenye deal mpaka
Yaani kwa mfano mimi na wewe tumehustle from the scratch, tuko pamoja. Alafu ghafla wewe umepata deal, umetusua. Mimi unaweza ukaniacha kitaa.
Itabidi tuishi tu.
Sasa kilichokuja kugundulika hapa katikati, baadhi ya watu wamefanya research, wamegundua kwamba Megan Thee Stallion baada ya kuwa signed under Roc Nation ya Jay-Z hakutaka kuwa signed peke yake, bali alitaka kuwa na mwanae Man Bagio ambaye zamani walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo ile ilikuwa ni njia ya kutengeneza kwamba tutengeneze stunt ambayo inaweza ikasababisha ukawa mkubwa alafu baadaye wakakuelewa. Sijui umenielewa? Hii inanikumbusha kidogo kwa Cookie yule mwanamama wa The Empire.
Yeah.
Yule mwanamama bwana alivyopewa deal ya kuwa kucheza ile film, hakutaka kucheza peke yake bila Lucian. Kwa sababu Lucian way back walishakuaga na chemist na kuna movie pia walishafanyaga. So wakati anatafutwa kufanya ile movie, akasema mimi sitaki mtu yeyote mwingine ambaye atafanya hii movie na mimi bila Lucian. Kwa hiyo Lucian naye akapata deal.
Lucia.
Sasa ukiangalia Empire unaweza ukadhani kwamba Lucian alifit kwa ile role ambayo anacheza. Kumbe alitakiwa awepo mjuba mwingine.
Terrence Howard.
Umenielewa? Kwa hiyo watu waga wanachukua watu wao toka zamani.
Sema wanachukua kwa akili.
Hii inanikumbusha pia Kevin Hart yule comedian yule.
Mhm.
Naye alipataga deal ya Nike. Umeona? Alikuwa na assistant ambaye anamcoach kwenye mazoezi na kila kitu na jinsi ya kufanya script, yani kufanya movie nini. Unajua wenzetu wanakuwaga na assistant. Akakataa kusaini ile deal ya Nike.
Yeah.
Akataka asaini kwanza assistant wake alafu ndo asaini na yeye. Kwa hiyo wale wajuba wakapitia kwa assistant kumpata Kevin Hart. Hii inanikumbusha pia Langa kwenye ngoma yake ya Rafiki ya mwaka 2013 alisema hivi, nikimiliki Range mwanangu namsusia Pajero, na nikiwa na buku mwanangu ana haki ya kuniomba jero.
Mhm. Mhm.
Na ukirudi pia kwenye mistari ya Rick Ross katika ngoma ya Idols Became Rivals, kuna mstari anakuambia I will bring my mans with me if I lose or win. Kwa hiyo kuna watu bwana waga wanacheza na wanao kwamba bwana mimi nikifanikiwa na mjuba
Mhm.
Kinyamwezi, kinyamwezi hiyo.
mnyamwezi wangu bwana lazima afanikiwe.
Mm. Hivyo.
That's how it is.
Block 89.